Niwapongeze sana wilaya ya Kondoa, Mheshimiwa mkuu wa wilaya hongera sana, mkurugenzi hongera sana kwa kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kutoa 10% kwa makundi maalum kama ambavyo pochi yake ilifunguka toka alipotoa maelekezo. Na nyie mliopata mkopo msifikiri ni jambo dogo. Katika mkoa wa Dodoma, halmashauri ya Kondoa ndiyo halmashauri ya kwanza kutoa mikopo tangu imefunguliwa. Hakuna. Mpaka leo ninaongea hakuna halmashauri nyingine ambayo imeshatoa, japo tumeendelea kusisitiza kuwa kabla mwezi huu haujaisha lazima wao wametoa hela hizo, kwa sababu ndiyo maelekezo ya kiongozi Mheshimiwa Rais. Najua walikuwa wanakamilisha taratibu, lakini wanaenda polepole. Wenzao wameziweka taratibu hizo haraka na mambo yameshatokea. Na mimi nimeona pikipiki mlizozipata zote ni mpya. Mwenzetu kaandika kun kun, sijui ni nini, atatuambia maana yake, lakini ndio mambo ya vijana, labda akisoma hilo neno linamfanya anapata nguvu ya kuendesha pikipiki. Muhimu, endeleeni kuzitumia kwa uangalifu mkubwa. Pikipiki ni jambo la baraka. Pikipiki ni jambo la uchumi kwenu. Pikipiki ni jambo la kujipatia kipato, ni jambo la maendeleo. Kwa hiyo lazima muwe na nidhamu ili matunda hizo bodaboda ya uchumi ya Mheshimiwa Rais yaweze kuonekana kwenye maisha yenu. Ni lazima mfuate nidhamu wakati wa kuendesha. Lakini kingine, kwa sababu hizi ni mkopo, basi dawa ya mkopo ni kulipa. Hakikisheni mnalipa. Wakati wa kwenda, wengine wanasema mlikuwa mnaenda mnachekelea kuomba mkopo, siku ya kuja kudaiwa umenuna kama si wewe uliyekuwa unatabasamu. Tunataka tulipane tukiwa na matabasamu.